Sheria nyingi za Tanzania zinazosimamiwa na wale tuliowaamini kwamba watasimamia kwa haki, na wao waliapa mbele ya mahakama kwamba watasimamia kwa haki, hazisimamiwi kwa haki, wanazisimamia kwa makusudi yao mabaya, wanazisimamia tofauti kabisa na vile walivyoapa. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo nikiwa na maana ya kwamba sheria au wasimamizi ambao tumewaamini wasimamie sheria katika nchi ya Tanzania wanazisimamia kinyume cha ilivyotakiwa, wanazisimamia kwa kuviziana, kwa kuwavizia watu. Yaani sheria zinatumika kwa sasa hivi kwa kumvizia mtu, na hata ukiangalia hukumu nyingi sana kule mahakamani, yani zinahukumiwa kwa kile unachokiongea, manake zipo kimtego mtego tu. Yaani wewe hata kama ulikuwa na nia njema, hata kama ulikuwa unataka kutoa ushahidi, yani nia yako ulikuwa una nia ya dhati kuongea ukweli wote, sheria haziangalii ule ukweli au kusudi lako ulitaka kuongea nini. Zinasubiri tu pale utakapojikanyaga kukosea, utakapojikanyaga, utakapoingia kwenye mtego fulani ambao wakili aliyowekwa atakapokuuliza kwa mtego ule, mtego ukiingia tu tayari hapo hapo ndipo analikuta kosa na unahukumiwa miaka kadhaa jela. Lakini hazipo kusovu tatizo. Yani sheria za nchi ya Tanzania zinavyosimamiwa na tunaowaita wasimamizi hazipo kusovu tatizo, zipo kuwatengenezea watu mtego wakosee, ndipo wapate pa kupita au ndipo wapate pa kumshtaki. Ndivyo ilivyo. Kwa mfano, Mchungaji Mbarikiwa toka naanza huduma ya utumishi, toka naanza huduma ya utumishi ya uhubiri wake katika wilaya ya Mbeya, katika mkoa huu wa Mbeya, alianza kushughulikia usajili toka wakati ule ule. Akaenda kwa mkuu wa wilaya kutafuta kibali cha kujitambulisha kwamba anaendelea na huduma, akapewa hicho kibali, na pia akapewa go ahead, akapewa barua ya kwenda kufuatilia usajili kitaifa Dodoma. Yote hayo akaanza prosesi za kushughulikia, lakini kwa sababu ni mchungaji aliyekuwa na moyo wa dhati wa kutaka mwanadamu asiendelee kuteseka, akawa mkali kwa dhambi, akaanza na kuzionya na kuzishauri mamlaka pale zitakapokuwa zikisimamia sheria tofauti au zikitoa hukumu tofauti, na kuwaonya kwamba hicho kinachofanyika sio. Pale wasimamizi wa sheria badala ya kuona kwamba huyu mtu ni lulu katika taifa hili, huyu mtu ni muhimu, ngoja tumtengenezee mazingira mazuri, huenda anaweza kalifanya taifa likaenda katika njia iliyonyoka. Hapo ndipo sasa wenye makusudi mabaya, wale wanaojiita wasimamizi wa sheria, viongozi, wakaanza kuinua chuki na kumtengenezea mazingira magumu ya kuto kupata usajili. Yaani walivyoona tu kwamba huyu mtu ana moyo wa dhati na anachokiongea hatanii, huyu mtu anataka ndivyo kiwe, anataka watu tuishi kwa haki. Sasa kwa sababu ya viongozi fulani wana makusudi mabaya, wakaamua wamtengenezee vikwazo na ugumu wa kuto kusajili kanisa. Hapo baada ya kufanikiwa zoezi la kumtengenezea mazingira magumu ya kusajili kanisa, ndipo sasa wakatengeneza kosa la kumshtaki, wakaenda wakamshtaki mahakamani. Lile kosa ambalo lilimpeleka gerezani la kuendesha kanisa bila kusajili, hilo ndio lililompeleka kule. Lakini ukiangalia wao ndio waliotengeneza mazingira magumu. Viongozi, mimi nadhani mngekuwa nyie wenyewe ndio mnaojua kosa lenu kwamba huyu mtu ameonesha jitihada zote za kutaka kusajili kanisa, na yeye mwenyewe Mchungaji Mbarikiwa ametoa hadi wimbo, ameonesha dokumenti mtandaoni, ameonesha hadi mahakamani, akaonesha hizi ndio nyie mlionipa. Hao hao waliomshtaki serikali na wasimamizi wa hizo sheria walizikataa zile nyaraka zao mbele ya macho yake, mbele ya macho yake kwamba hizo hatuzitambui. Kwa hiyo ndipo wakapata njia ya kumshtaki na kumfunga gerezani. Mimi ninachosema kwamba sheria zinasimamiwa ndivyo sivyo, sio kwamba naongea uongo. Hiki ndo kitu ambacho ninakiona katika nchi ya Tanzania, na hao tunaowaita wasimamizi wa sheria wanazitumia sheria vibaya, wanazitumia sheria kuumiza watu, wala sio Kuwaweka watu katika njia iliyo sahihi, wala sio kuwajenga watu. Hizo sheria wala sio kuwajenga watu, wanazitumia kuwaumiza watu kwa sababu ya maslahi yao fulani mabaya walionayo. Kwa hiyo akiona kuna mtu fulani anayetaka kuyapinga na kuyasimamisha hayo makusudi yao mabaya ambayo wenyewe wanaona yana faida kwao, huyo mtu ndipo wanapozitumia hizo sheria vibaya kumuumiza na kumwambia huyu hatii mamlaka. Utatiije mamlaka ambayo ni ya uovu?
Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kutawanya kanisa? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama malalamiko wameyageuza kuwa kesi, watanitendeaje haki? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kunihangaisha mahakamani, polisi, ama kunifunga magerezani ovyo ovyo? Kuyakubali yangu? Ndio maana nasema umebaki wewe Mungu, umebaki wewe, umebaki wewe Mungu we, umebaki wewe. Usielewi mwene, umebaki wewe. Usielewi mwene baba, umebaki wewe. Usielewi mwene we, umebaki wewe. Usielewi mwene, umebaki wewe. Wenda muri, umebaki wewe. Wenketi, umebaki wewe. Wendongi, umebaki wewe. Usielewe, umebaki wewe. Usielewi mwene, umebaki wewe. Usielewi mwene, umebaki wewe. Amasogosa akituna abantu bosa gaketile kumyako baba. Barua hii waliandika wenyewe kwa mkono wao, wakasaini wenyewe kwa mkono wao, wakasema barua hii itatumika kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza itatumika kama kibali cha kufanya ibada ndani ya wilaya, na ya pili ni barua ya kuombea kibali cha usajili ndani ya taifa. Lakini sasa wanaikataa, mara waseme ni nakala, ama wanasema hiyo haitoi kibali, wakati tulitumia kuomba kibali cha kufanya mikutano, hiyo walikubali na mikutano tulifanya. Lakini sasa wanasema hatuitambui. Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameniulia Nangu wataogopaje kutawanya kanisa?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?